Je, wewe unaingia kwenye maisha mapya, labda umehamia kwenye nyumba mpya, umeanza biashara mpya, unatoa kafara au unaishi kimazoea wakati dunia inaongozwa na kanuni?
Sasa hapo tunaona tu kwamba wanaoferi ni wale ambao wanachukulia maisha lelemama, ambao hawachukulii maisha lelemama waferi. Kuna watu mtoto wake hawezi kwenda shule mpaka amtolee sadaka. Unajua hii kitu Ayubu alikuwa anaifanya.
Yeah.
Ayubu alikuwa anatoa. Sasa leo mtu anapata mimba atoi sadaka. Unaitolea sadaka mimba. Unaitolea sadaka mimba. Unachukua vyakula unapeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Mungu, naomba uilinde mimba yangu kama ulivyowalinda hawa yatima wakawa salama, mimi mtoto wangu mlinde asipatwe na madhila, asipatwe na mabalaa. Ndio maana mimba nyingi zinaharibika. Mtu anakaa na mimba mpaka miezi 9 na bado anazaa mtoto kafa.
Yeah. Yeah, zipo nyingi sana.
Watu wana, yani, tuna binti mmoja humu ndani alikuwa kila mimba ikifika miezi 7 lazima itoke.
Yeah.
Leo analea mtoto mkubwa tu na amemwita jina langu. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu wengi mimba zao zinaharibia kwa sababu wanadharau kutoa sadaka kutokana na wakati alionao. Kwa Yesu alipozaliwa, Mariamu alitoa sadaka kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa lazima atolewe sadaka. Sio shukurani, sadaka kwanza. Shukurani ni kitu kingine. Sadaka ni kama protection. Ni ulinzi.
Hiyo ni tofauti.
Ni tofauti kabisa. Mimba ikiingia sadaka. Mimba ikiwa miezi 6 inawekewa protection. Kabla ya kujifungua pia anafanyiwa sala maalum ili ajifungue salama. Watu walikuwa wanatembea hivyo. Ukiwa na mimba watu walipunguza kutembea ili kuepuka mabaya barabarani. Lakini leo mtu ana mimba kila kona anaingia, katoka hivi kaingia hivi, katoka, sababu kuna viumbe wachafu, kuna viumbe wabaya katika barabara, kuna watu wabaya duniani. Mtoto lazima awe na muda wa kumtuliza, kumficha. Wengine mimba sasa ndo yale nilihubiri juzi hapa nikasema unapiga picha ya mimba unaposti kwenye mtandao.
TikTok huko, Instagram, Facebook.
Eti uonekane una mimba. Huo ni ushamba. Lazima wapunguze uwezo wa mtoto wako kwenye tumbo. Kwa sababu kuna uchawi unaitwa uchawi wa kijicho. Uchawi wa kijicho haina haja wewe ufikiwe. Uchawi wa kijicho ni kuangalia. Ndio maana matajiri wengi hawana Instagram wa Afrika. Wa Ulaya huko wameendelea kwa sababu si wachawi zaidi. Unajua uchawi zaidi huko Afrika, huko Ulaya. Walikuja wakachukua asili ya uchawi wakaondoka nayo Ulaya. Sisi wametuachia huko waliotuachia. Maneno magumu haya. Kwa hiyo mtoto waoneshwi. Mtoto waoneshwi ovyo. Ukiangalia Yesu alivyozaliwa, maandiko yanasema majusi walikuja ili wamuone mtoto. Kwa mtoto anapozaliwa nyota inafanyaje? Inaonekana. Kwa hiyo hata akiwa kwenye mimba watu wanaweza wakajua hii mimba umebeba mbunge, hii mimba umebeba waziri, hii mimba umebeba kiongozi wa dini. Kwa wachawi wana uwezo wa kuchukua hiyo nyota wakakuachia msukule. Ukazaa mtoto hapo linamwaga mate, linamwaga haba haba haba, umezaa mtoto mara bichwa kubwa, umezaa mtoto mara kichwa sijui kimepinda hivi, yani unazaa kituko kwa sababu ya masifa katika social media wa kuona una mimba. Kumbe ungeilinda mimba yako. Wako watu wana mimba wanaficha mimba zao, anavaa manguo makubwa makubwa.
Yeah.
Akikaribia inaanza kuonekana, anaaga kabisa ofisini. Bosi, naomba likizo, mimi nina ujauzito hivi. Anaficha, anatulia nyumbani. Sababu ni wakati wa hatari, unaweza ukampoteza mtoto au ukapotea we mwenyewe. Watu wengi wanaumia kwa sababu ya sifa. Uchawi wa kijicho. Waganga wana WhatsApp siku hizi. Inachukuliwa picha anamtumia tu, bwana naomba mchafue mtoto, adui yangu huyo. Kweli ambie yeye. Inatumwa 260,000 huko kwa mganga, basi. Zinapasuliwa nazi, basi. Mtoto kila siku ni kichwa kinawaka tu. Umalaya, anakwenda huku anarudi huku, ashikiki. Niharibie huyo mtoto. Mtoto wa kiume anaanza kung'ata meno. Si unaharibiwa tu mtoto upate aibu. Kwa hiyo lazima wazazi wajue hiki kitu. Unaporusha vitu kwenye social media una protection. Sio dhambi kurusha kitu unachokipenda, lakini una protection. Una ulinzi juu ya huyo mtoto, una ulinzi juu ya hiyo mimba, una ulinzi wewe mwenyewe.
Very important.
Sasa baba, kwa faida ya mtazamaji, ni wakati gani sasa ambapo mtu atakiwa atoe sadaka kwa ajili ya mimba? The moment anagundua tu tayari ni mjamzito, au kuna muda fulani, muda maalum atakiwa?
Ukipata tu mimba toa sadaka, ili hiyo sadaka ilinde hiyo mimba. Ukitoa tu, ukipata tu mimba, ukijijua tu mimba tayari ipo tumboni, basi. Sasa mimba, mtoto anaanza kuwa mtoto anakuwa kiumbe hai mimba tu ikiingia. Mtoto hawi kiumbe hai mpaka akue, sijui awe na miezi 9. Maandiko anasema Mariamu alipogusana na Elizabeti, mtoto aliyeko tumbo la aliruka kwa furaha. Maanake mtoto anaweza akatambua hiki ni kitu gani na hiki ni kitu gani akiwa ndani ya tumbo. Kwa na wachawi pia wanao huo uwezo wa kujua huyu mtu kabeba nini akiwa ndani ya tumbo. Ndio maana maandiko yanasema nyota ikaonekana mashariki, wachawi wakaona bwana kuna mtoto anazaliwa somewhere. Hii nyota mbona kubwa, tuendeni tukaone. Walipofika pale, he, kumbe Masihi. Tutachukuaje sasa nyota ya Masihi? Ngoma ikawa ngumu. Kwa hiyo matatizo ya watu wengi hayajatokea wakiwa watu wazima. Matatizo ya watu wengi wameyapata utotoni.
Utotoni.
Utotoni. Ndio maana tulipozaliwa tu tulifungwa vikamba vyeusi. Kwa sababu wazazi walijua tutauawa. Wazazi walijua tutarogwa, ndio maana wakatufunga vikamba vyeusi huko. Kila mtoto akizaliwa anafungwa kikamba cheusi.
Protection.
Protection hiyo bro.
Na hiyo inasaidia hiyo?
Ah, nikijibu wewe leo bwana. Mimi nimechoka bwana.
Hapana. Nisaidie sasa hapo kwa faida ya watazamaji. Je, kile kinasaidia?
Nyie si hamtaki asili yenu.